Na serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Elimu imetakiwa kuchunguza na kubaini kiini cha usagaji na ubasha katika shule na kukomesha uovu huo badala ya kuamuru wanafunzi wanaojihusisha na tabia hizo potofu kufukuzwa katika shule za mabweni. Baadhi ya viongozi wa kidini mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, wanasisitiza haja ya serikali kuchunguza swala hilo kwa kina na kushirikisha viongozi wa dini kulikabili badala ya kuwatenga wanafunzi.
Nishapiga, angalia venye wamesimama awkward. Yaani kweli. Ingia. Mtoto wa kiume ule anachukua kitabu.
Engage the clergy to talk. This is a spiritual thing. Engage the clergy to talk to the children. They change their mind. I've seen several of them changing their mind. Wakiwa mashoga, wakiwa wasangi, changing their mind. So let us not victimize them. Mashoga wako hata mapolisi, mashoga wako hata administrators, mashoga wako kila mahali. So why do we victimize children? No, it's not fair.
Anazungumzia swala la kwamba wanafunzi wale watundu watolewe shule wao wafukuzwe ndani ya mashule, na ni kwamba sana sana ni wale vijana ambao au wasichana wale ambao wanasoma skuli za kulala, na ikiwa itakuwa swala hili ni kwamba wale vijana ambao wameingia katika utundu au mambo mabaya katika jamii watengwe, twaona hili si suluhisho. Suluhisho zuri ni kwamba ingekuwa vizuri kwamba vijana kama wale au wasichana kama wale ingekuwa wanapewa ushauri na swaha kujinasua na hali zao vile mambo wanayofanya.